Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara na siku ya leo utakuwa nami Shakira Rashid. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba Kabudi, ameeleza kuwa mambo yaliyofanywa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanafaa kuenziwa na kusema kuwa awamu ya tano itazidi kuyaendeleza ili kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa katika nafasi safi kama yalivyo maono ya Mwalimu Nyerere. Tatu Yahaya anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi akiwa katika kuhutubia mkutano unaoangazia masuala ya kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkutano uliofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika hotuba yake ameangazia mambo mbalimbali ambayo ni historia na yatakumbukwa.
Dhumuni la kongamano hili ni kuadhimisha miaka ya 20 baada ya Mwalimu. Hata hivyo, napata shida kutumia maneno baada ya Mwalimu. Napata shida kutumia maneno baada ya Mwalimu. Kwa nini? Ingawa Mwalimu ameaga dunia na hatumuoni akitembea, Mwalimu amegoma kufa. Mwalimu amegoma kabisa kufa. Na sitaki kwenda kwenye semantiki ya lugha, tofauti kati ya kufariki na kufa. Mwalimu amefariki lakini amegoma kufa. Na sisi pia tumegoma kukubali Mwalimu amekufa, ingawa tunajua amefariki. Mwalimu anasema nasi kila uchao. Hotuba zake tunazisikiliza kila siku. Na ukizisikiliza hotuba za Mwalimu utadhani yu hai, anayaona haya yanayotokea. Lakini hotuba alizozitoa muda mrefu kabisa. Amegoma kufa. Lakini sio tu amegoma kufa, Mwalimu amegoma kung'atuka katika kuisimamia misingi ya nchi hii. Amegoma. Yungali na anaisimamia misingi mikuu ya nchi hii. Tena sasa kuliko wakati alipokuwa hai na watu wakimuona. Kwa sisi ambao tumepata dhamana ya uongozi, kila tukizisikiliza hotuba za Baba wa Taifa, tunaliwa deni kubwa la kuwa watumishi wa watu aliowapenda na kuwathamini.
Imeelezwa kuwa mambo hayo yalikuwa ya msingi na Mwalimu Nyerere aliyapa kipaumbele ni lugha ya Kiswahili iliyofanya Tanzania kuwa na umoja na maelewano.
Na miongoni mwa mbinu ambayo Mwalimu aliitumia na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameishikilia ni matumizi ya Kiswahili. Matumizi ya Kiswahili yameliepusha taifa hili na misuguano ya kikabila na kimakundi na kulifanya taifa letu kuwa moja likilinganishwa na mataifa mengine ambayo yanajikuta ndani ya nchi moja yana zaidi ya lugha moja ya taifa. Sasa mimi ni waziri wa mambo ya nchi za nje, sio tena mwalimu. Kwa hiyo nachelea na wako hapa kina Mama Megiji na Kagasheki, nachelea kutoa mfano. Lakini hivi majuzi tulipokuwa Tunduma, tulivuka mpaka kuingia Zambia na Konde. Anayeongoza nchi ile ilibidi aongee Kiingereza pawe na mkalimani.
Hata hivyo, hotuba hiyo ilibainisha mambo ya msingi ambayo yaliyapa kipaumbele na hata sasa yamekuwa yakitimizwa na kuendelezwa na viongozi wa sasa.
Afua nyingine kufanya taifa hili kuwa taifa, nchi hii kuwa taifa. Kwa mfano, mipango mingine ya ujenzi wa taifa iliyoasisiwa na Baba wa Taifa ni Jeshi la Kujenga Taifa, ambayo ilikuwa ni mafunzo ya kuwajengea vijana uzalendo na kuipenda nchi yao na kuwa tayari kuilinda dhidi ya maadui wanaoweza kuitishia amani na usalama wake. Mwalimu pia alikuwa ni mwanamajumui wa Afrika. Aliamini kwa dhati katika umoja wa Afrika, na sote tunasimuliwa alikuwa tayari kuahirisha uhuru wa Tanganyika ili upate uhuru siku moja na Kenya na Uganda na kuunda shirikisho la Afrika Mashariki.
Hayati Julius Kambarage Nyerere imeelezwa kuwa hatoacha kuishi katika maisha ya Tanzania. Atakumbukwa daima kwa yote aliyoyafanya katika nchi ya Tanzania na viongozi wanapaswa kufuata nyendo zake ili kuleta maendeleo. Tatu Yahya, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukisalia hapo hapo kuelekea kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo cha Uongozi wamefanya kongamano maalum la kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Kongamano hilo limeongozwa na mada isemayo Tanzania miaka 20 baada ya Mwalimu Nyerere. Tuungane naye Bupe Mwakyusa kwa taarifa zaidi.
Kongamano hilo limeibua mambo mbalimbali ambayo ni historia kwa Watanzania. Licha ya Mwalimu Nyerere kung'atuka katika nafasi ya urais mwaka 1985, historia inaonyesha kuwa bado alikuwa na mvuto na ushawishi mkubwa kwa wananchi. Kutokana na hayo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo cha Uongozi wameandaa kongamano maalum. Profesa Rwekaza Mukandala ni mgoda wa kigoda cha Mwalimu Nyerere.
Katika kumbukizi ya miaka 20 baada ya Mwalimu, makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye na viongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kigoda cha Mwalimu Nyerere cha taaluma za umajumui wa Afrika waliona iko haja kubwa ya kufanya utafiti wa kina kuhusu hali ya Tanzania miaka 20 baada ya Mwalimu. Katika enzi za uhai wake, Mwalimu Nyerere aliamini na kusimamia fikra, misingi na kanuni mbalimbali zinazohusu thamani na hatma ya maisha ya binadamu ulimwenguni na hasa barani Afrika. Alibaini imani yake katika fikra na misingi hiyo katika hotuba zake, maandiko yake na pia katika maamuzi aliyoyafanya akiwa kiongozi wa siasa na mtendaji mkuu wa serikali. Baadhi ya fikra na misimamo hiyo inaendelea kuenziwa na watu wengi nchini Tanzania na kwingineko, na baadhi yake ama imepoteza ushawishi au imetoweka kabisa katika mawazo na matarajio ya Watanzania na watu wengine duniani.
Azimio la Arusha pamoja na mambo mengine mengi ambayo hayati baba wa taifa aliyafanya yameelezwa kuwa ni mambo yasiyofutika. Makamu mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye anaeleza.
Na ikumbukwe vile vile kwa Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 1970 na kisha kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa kwanza kuanzia mwaka 1970 kilipoanza kujitegemea hadi mwaka 1985 wakati alipong'atuka madarakani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha utaratibu wa kuja hapa chuoni na mara nyingi katika ukumbi huu wa Nkrumah kuongea na wanajumuiya ya chuo kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yaliyoihusu nchi ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Mwalimu Nyerere alikuwa na imani kubwa sana na wasomi wa nchi hii kama chemichemi ya fikra mpya za kimapinduzi. Utaratibu huu uliendelezwa na marais wengine waliofuatia, na tunashukuru na kuhamasika kwa rais wetu wa serikali ya awamu ya tano na ameendeleza utamaduni huu wa kuwaamini wasomi na kuwapa majukumu ya kitaifa ya kuwatumikia Watanzania kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika teuzi zake katika nafasi mbalimbali serikalini.
Na je, wadau wanamwelezaje Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mwalimu Nyerere ni taa ya Tanzania. Ni taa ya Tanzania kwa maana sisi wakati tunakuwa tunasoma, tulikuwa tunasikiliza mambo aliyokuwa anayasisitiza. Tulisoma machapisho yake. Mimi mwenyewe ni mwalimu wa sayansi ya siasa na utawala wa umma, tunafundisha machapisho yake. Kwa hiyo Mwalimu ni hazina ya taifa ambayo imetoka lakini ambayo bado inaishi.
Kweli Mwalimu Nyerere namfahamu, nilibahatika kuwapo wakati anaongoza. Kwa hiyo nilikuwa namuona alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mpenda Kiswahili. Hasa mimi kwa sababu nafanya Baraza la Kiswahili la Taifa, alikuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba nchi yetu tunajitambua kutokana na matumizi ya lugha ya Kiswahili. Aliheshimu lugha ya Kiswahili na aliitumia katika mihadhara yake mingi na aliona inafaa katika kufikisha ujumbe kwa jamii.
Katika kumkumbuka Mwalimu Nyerere, namkumbuka kwa mambo makubwa mawili hasa, na mambo hayo ni upendo na Penda watu kama familia yake. Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha Mwalimu Nyerere alivyokuwa katika madaraka, yeye alipenda watu wote wawe na maisha mazuri.
Elezwa kuwa kigoda cha Mwalimu Nyerere kilianzishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lengo likiwa ni kumwenzi kiongozi mahiri na mzalendo. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shirika la Utu wa Mtoto kwa kushirikiana na Ubalozi wa Uswidi na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE wameandaa kongamano la Sauti za Wasichana ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani, ambapo mgeni rasmi atakuwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Akrey Mkumbata ana taarifa zaidi.
Kwa kutambua umuhimu wa siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 11 mwezi wa 10 duniani kote, kwa lengo la kuangazia changamoto ambazo mtoto wa kike amekuwa akikumbana nazo, hatimaye shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto kwa kushirikiana na ubalozi wa Uswidi na Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam wameandaa kongamano kubwa la sauti za wasichana, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ambapo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alikuwa ndiyo mgeni rasmi katika kongamano hilo.
Ambazo zimebadilishwa ili mtoto wa kike aweze kuachwa amalize shule. Sasa mambo mengine ni ya kwetu sisi wenyewe mabinti, lazima tuchukue hatua. Serikali itafanya jambo, bunge litafanya jambo, lakini yako mambo ambayo ni maamuzi binafsi ya binti. Ukizungumza habari ya ndoa za utotoni ambazo zinapelekea mimba za utotoni, hilo ni swala moja, kwa maana ya kwamba mtoto wa kike amelazimika au amelazimishwa kuolewa akiwa mtoto, akiwa binti, halafu ikapelekea yeye kuwa na mimba kwa sababu tayari ameolewa. Lakini sisi mabinti lazima tufike mahali tuone kwamba hakuna kinachowahi kupata mimba ukiwa mdogo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF Lenista Byalugoba amesema kuwa lengo la kongamano hilo ni kuwaweka wasichana pamoja na kubadilishana mawazo mbalimbali.
Kongamano hili ni kuwaleta wasichana pamoja, waweze kukaa pamoja, kubadilishana uzoefu katika changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo, na mwisho wa siku waje na mapendekezo ambayo yatasaidia kubadili fikra za wasichana wenzao, lakini vile vile jamii kwa ujumla na serikali, ili waweze kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakalindwa hao watoto wa kike na kuweza kuleta mabadiliko kwenye jamii yao, hasa katika masuala ya uongozi. Kongamano hili lilianza tangu mwaka jana na hii ni kongamano la pili ambalo ni mwendelezo wa mwaka jana, ambapo mwaka jana tuliwaleta wasichana hivi hivi kutoka mikoa mbalimbali ya Dodoma, Mara na Dar es Salaam ili waweze kukutana na kufahamiana kwanza kwa ajili ya kujenga ule mahusiano ya karibu.
Lakini nao ubalozi wa Uswidi umetoa neno katika kongamano hilo kwa wasichana.
Ambassador to Tanzania since 1 year back, and my government was the first country in the world to pursue a feminist foreign policy.
Rosie Brighton, mwakilishi wa washiriki katika kongamano hilo, amesimama na kuyasoma mapendekezo yao kwa mgeni rasmi.
Na sheria inayozuia ukatili wa kingono mitandaoni ambao unaathiri sana watoto hasa wa kike. Pendekezo la pili ni kupitia kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Tungependa kodi zitolewe au kupunguzwa kwenye taulo za kike ili kuwawezesha wasichana kununua taulo hizo kwa bei nafuu na kuendelea na masomo.
Na washiriki katika kongamano hilo ambao limewashirikisha wasichana kutoka maeneo mbalimbali wamesema kuwa wataendelea kuwa mabalozi wazuri.
Tumeweza kujifunza mifumo ya sheria. Watoto wa kike tunapaswa kufahamu sheria zetu zinazotuhusu. Lakini pia tumeweza kujifunza mtoto wa kike na uongozi. Na napenda kuwashauri watoto wa kike wenzangu kwamba tunapaswa sisi kama watoto wa kike kuweza kusimama katika sekta ya uongozi, kwa sababu sisi watoto wa kike tunaweza. Lakini pia kitu kingine tulichoweza kujifunza katika siku ya leo ya Sauti ya Mtoto wa Kike, tumeweza kujifunza kuhusu ni kwa namna gani mtoto wa kike anaweza kuleta mabadiliko katika jamii.
Nimejifunza ushirikiano kutoka kwa watu wenzangu ambao tumeshirikiana wasichana mbalimbali Lakini pia nimepata elimu ambayo inanihusu mimi msichana kama msichana, zikiwemo kujua sheria au kutambua sheria zinazonihusu mimi msichana, kujua mambo muhimu yanayonipasa mimi msichana kama msichana, kama kujua sheria au mambo yanayonihusu, mfano kupinga mila kandamizi, sheria kandamizi.
Mada mbalimbali zimejadiliwa katika kongamano hilo kama vile wanawake na uongozi, mifumo ya kisheria na kisera, mila kandamizi, ukatili wa kingono, ukatili wa mitandaoni na haki ya afya uzazi. Na kauli mbiu katika kongamano hilo la Sauti za Wasichana ni binti, onyesha uwezo wako, leta mabadiliko katika jamii. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, zoezi linaloendelea sasa hivi ni uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Wananchi wa mtaa wa Ubungo Maziwa wameeleza namna zoezi hilo linavyoendelea na kuwashauri wananchi ambao hawajajiandikisha bado wakajiandikishe ili kuchagua kiongozi wanayemtaka. Happy Pareso ana taarifa zaidi.
Zoezi la kuandikishwa kwa wananchi katika daftari la kudumu la kupiga kura lilianza tarehe 8 mwezi wa 10 na linatarajiwa kukamilika tarehe 14 mwezi huu, ambapo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ubungo Maziwa, Jovin Manyota, alikuwa na haya ya kusema.
Tumechukua mbinu kama mbili tatu za kuhamasisha watu. La kwanza, tumewatumia wajumbe wa nyumba kumi wawatambulishe watu na wamewafahamisha. Lakini la pili, tumetumia kuwatumia watu ujumbe mbalimbali kwamba kwenye simu, hasa kwenye simu yangu nimetumia watu mbalimbali ambao watu wawaambie katika makundi mbalimbali. Lakini la tatu, tumetengeneza mabango. Na kwa bahati mbaya siku hizi mbili tatu zilikuwa siku za mvua, kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye maeneo ya watu wengi, tunapeleka yale mabango ambayo yameandikwa uje kujiandikisha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa, ambao uchaguzi utafanyika mwezi Novemba tarehe 24, lakini uandikishaji utaanza tarehe 8 mwezi wa 10 hadi tarehe 14 mwezi wa 10. Usikose nafasi hii. Lakini pili, la mwisho kabisa la nne, tumetumia kutangaza. Amepita mtu siku ya kwanza, lakini pia amepita mtu mwingine jana usiku kuzunguka kuwaambia watu. Ndio.
Hata hivyo, Mlimani TV pia imepata fursa ya kuzungumza na wananchi waliofika kituoni hapo, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumehamasishwa na tunaitikia wito, tunakuja. Wajumbe wanapita kila saa, wanapita kuuliza umeenda au bado, wanatuhamasisha sana. Umuhimu wake ili baadaye usije kulalamika, oh, kiongozi aliyepita sijui sikumtaka sijui nini. Uje wewe mwenyewe umpigie kura unayemtaka ili apite, ili afanye maendeleo unayoyahitaji, tunayoyahitaji wananchi.
Hamasa ya kwanza niliyoipata, kwanza mimi kama Mtanzania, yani nina ile kiu kwanza ya kupiga kura kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kufanya kitendo kama hichi. Kwa hiyo nina ile kiu ya kumpigia rais wangu kura, yani ya kumpatia kura yangu.
Naona zoezi ni zuri sana sababu unakuwa unamtambua kiongozi wako ni nani, unaona umemchagua nani, kwa maana inakuwa ni vizuri zaidi. Alafu kiongozi anateuliwa kutokana na si wananchi. Kwa bila kupiga kura huwezi kumpata kiongozi. Mimi na si kwamba wajitokeze kwa wingi ili waje kupiga kura, unaona bwana, ili kwamba kiongozi wao wampate.
Happy Pareso, Mlimani TV, elimu kwanza.
Uturuki imeanza uchochezi ndani ya kaskazini mashariki mwa Syria ikiwa ni sehemu ya operesheni kubwa iliyoundwa kusafisha eneo la vikosi vya Kikurdi na wapiganaji kutoka jimbo la Kiisrael la Iraq na kikundi cha wanajeshi wa Levant. Msemaji wa kikosi cha kidemokrasia cha Syria Ahmad Musa amesema hawakubaliani na mashambulizi hayo kutoka Uturuki, hivyo hawataunga mkono.
Uturuki inajaribu kufanya shambulio hilo la kufungua eneo la Daesh.
Turkey is trying through these attacks to open new lands for the mercenaries of Daesh.
Inajaribu kukamilisha hilo kutoka katika ardhi ya Kurdish.
It is trying to lengthen the life of these groups. We do not agree with any attacks by Turkey and those supporting them.
Hatukubaliani na shambulio lolote kutoka kwa Uturuki na tuwaungi mkono.
The world knows the reason behind the attack on the northeast of Syria.
Mataifa yenye nguvu ulimwenguni yamelaani hatua ya Uturuki na kusema ni kutengeneza janga la kibinadamu. Huko Ujerumani, watu wawili wameuawa baada ya mtu mwenye bunduki kufyatua risasi za moto nje ya sinagogi nchini humo. Waumini walikuwa wakiadhimisha Yom Kippur ambayo ni siku takatifu zaidi katika kalenda ya Kiyahudi.
Msemaji wa jeshi la polisi wa Halle amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na mtuhumiwa tayari ameshapelekwa mahabusu.
We first received information that there was one terrorism suspect who was armed.
Tulipata taarifa kuna gaidi mmoja mwenye silaha. Kuna makadirio kuwa huenda kuna watu wengine wanahusika ila bado haijathibitishwa.
There have since been suggestions that there could have been more people involved, but that's not confirmed at this point.
Nchini Iraq, waziri mkuu ametangaza siku 3 za maombolezo kwa waandamanaji waliouawa katika maandamano ya serikali dhidi ya ufisadi na ukosefu wa ajira. Watu 110 waliuawa na maelfu walijeruhiwa huko Baghdad na miji mingine wakati wa siku za machafuko. Baadhi ya wabunge mbalimbali wa Iraki wamesema kuwa maandamano na machafuko yataendelea nchini humo kama serikali haitofanya kitu kulingana na tuhuma dhidi ya rushwa.
آفة الفساد استشرت في هذا.
The corruption infestation has affected this country, and I feel sorry for it.
Rushwa imeathiri hii nchi. Naionea huruma maana rushwa ipo kila sehemu, binafsi na umma.
It's everywhere, public and private.
Imekuwa ngumu sana kuidhibiti hii rushwa, labda tuanze kufanya marekebisho ya mahakama na sheria.
It's become normal. It's really hard to eliminate this corruption. It needs to begin with judicial reform, and the rule of law needs to be enforced from high elected officials all the way down.
Na sheria inabidi ifuatwe kuanzia ngazi ya juu hadi chini.
Salma Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni mkusanyiko wa habari za kimataifa zinatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo na burudani. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Shukrani kwa kuendelea kuangalia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara. Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Baada ya draw ya michuano ya shirikisho barani Afrika kuchezeshwa jana na klabu ya Yanga kuangukia mikononi mwa Waarabu, mashabiki wa klabu ya Yanga watoa maoni yao. Akrem Kumbata ana taarifa zaidi.
Baada ya draw ya michuano ya shirikisho barani Afrika kuchezeshwa na klabu ya Yanga, wawakilishi pekee waliosalia katika michuano ya kimataifa kuangukia mikononi mwa Waarabu wa Misri, Pyramid Football Club. Na ifuatayo ni historia fupi. Pyramid Football Club ilianzishwa mnamo mwaka 2008 na mpaka sasa mwaka huu ni wa 11 tokea izaliwe, na inatumia uwanja wake wa 30 June Stadium, uwanja huo ukiwa na uwezo wa kubeba mashabiki 30,000. Je, klabu kongwe iliyozaliwa mwaka 1935 Yanga, ambaye haina hata uwanja wao wa mazoezi, itaweza kuwasimamisha wadogo zao hao kuzaliwa? Lakini mashabiki wa Yanga wanasemaje?
Mpango thabiti ili Wamisri watakapofika angalau tuweze kufuzu kuingia kwenye makundi.
Unaonaje nafasi ya Yanga?
Nafasi ya Yanga kama watajitahidi iko wazi. Tufanye mpango thabiti, tushinde nyumbani, tukaenda ugenini tuende kuzuia, masuka tusonge mbele.
Jambo lote bila umoja na ushirikiano hamwezi mkafanya vizuri. Lakini tukiingiza mpira wetu wa Usimba na Uyanga hatufiki kufika hatua yoyote siku zote hizi. Kama tuna umoja, tuna mshikamano, tuna upendo, basi kila kitu kizuri ni umoja tu.
Lakini tunaona kwa katika nafasi ya ushambuliaji Yanga,
Ni mojawapo ya mchezo. Hata angetokea nani, ina maana Yanga angeshindana naye. Kwa hiyo hao wa Misri, Waarabu, mimi ninavyowajua kwa hapa nyumbani lazima watapigwa, ila huko sasa, kwa sababu Waarabu wana figisu za hatari, mitaa mitochi, wanaweza katufanyia figisu zozote zile, ila mimi naiombea Yanga ipite.
labda kwa namna kikosi,
Sababu kwake inakuwa ni chafu, lakini tuangalie kwa mwaka huu tuone nini kajiandaa. Ushaelewa eh? Kwa sababu mpira kila siku unabadilika, au sio? Leo utakuta labda kama unavyoona Simba tulikuwa tunashindwa sana kwa Kongo, au sio eh? Kwa bahati wa Kongo wanatusumbua sana wakifika hapa, au sio? Lakini kwa bahati mwaka jana tumemtoa nani si Vita katolewa, au sio? Ha? Na mwaka fulani pia tulicheza na Mazembe hapa, wakaja kutupiga goli 3. Lakini mwaka huu hapa tukatoka na draw, kwa kule wakaja wakatulalia. Kwa hiyo mpira unabadilika. Wewe sasa Yanga anaweza kuonesha maajabu, au sio?
labda kitu gani kinatakiwa kifanyike hasa?
Pale mbele, au sio? Watafute mtu, au sio, ambaye ana uwezo wa kukaa na mipira. Ushaelewa? Kwa sababu pale hajapatikana mtu wa kukaa na mipira. Kama anapatikana mtu wa kukaa na mipira, basi Yanga atakuwa wazuri. Ni shafu yao tu ya kushambulia unakuwa ni mbovu, kwa sababu hajapata mtu kuwa ana score haraka haraka kupata mipira.
Tarehe 27 mwezi huu wa 10, klabu ya Yanga itatupa karata yake ya kwanza katika uwanja wa Taifa dhidi ya Pyramid Football Club.
Kabla ya tarehe 3 Novemba kusafiri umbali mrefu mpaka Cairo, Misri kurudiana. Na Waswahili wanasema mpira hudunda, na dakika 90 za nyumbani na 90 za ugenini zitatosha kufanya maamuzi. Zitatosha kutoa maamuzi. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tugeukie dira ya michezo kimataifa. Kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Leicester City James Maddison amelazimika kuondoka kwenye kikosi cha timu ya taifa kinachojiandaa na michezo ya kufuzu kucheza michuano ya Euro kwa mwaka 2020 kutokana na kusumbuliwa na homa. Margaret Msangi anakuja na mkusanyiko wa dira ya michezo kimataifa.
Kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Leicester City James Maddison amelazimika kuondoka kwenye kikosi cha timu hiyo kinachojiandaa na michezo ya kufuzu kucheza michuano ya Euro mwaka 2020 kutokana na kusumbuliwa na homa. James Maddison anakuwa ni mchezaji wa tatu kuondoka kwenye kikosi hicho baada ya Fabian Delph pamoja na Tom Heaton walipopata majeruhi wakiwa mazoezini. Kuondoka kwa mchezaji huyo hakutakuwa na mabadiliko yoyote au kuongezwa kwa mchezaji katika kikosi hicho cha kocha Southgate. Golikipa wa zamani ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Czech na klabu za Chelsea na Arsenal za Ligi Kuu Uingereza Peter Cech amehamia katika mchezo wa mpira wa barafu ice hockey baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili na timu ya Guildford Phoenix. Cech alistaafu kucheza soka la mpira wa miguu msimu uliopita ambapo aliteuliwa kuwa mshauri wa benchi la ufundi wa klabu ya Chelsea, cheo ambacho anakitumikia hadi sasa. Peter Cech ni shabiki mkubwa wa mchezo huo na kupitia mtandao wa timu hiyo amesema anafurahia kuucheza mchezo ambao aliupenda kuuangalia na kuucheza alipokuwa mtoto. Cech ataingia uwanjani wiki hii ambapo utakuwa ni mchezo wake wa kwanza dhidi ya Swindon Wildcats. Kocha wa Phoenix Andy Hemmings amesema wanafurahia ujio wa Peter Cech katika timu yao na wanategemea kumuona uwanjani mwishoni mwa juma hili. Kufuatia kuwepo kwa kimbunga cha aina ya Tufan kinachotarajiwa kupiga katika jiji la Tokyo na maeneo ya karibu kumepelekea kuahirishwa kwa mchezo wa rugby kati ya Ufaransa dhidi ya Uingereza wa michuano ya dunia inayoendelea huko nchini Japan. Kimbunga hicho kinasemekana kuwa ni kikubwa kutokea kwa mwaka huu, kitapita siku ya Jumamosi ambapo mchezo huo ulitakiwa kuchezwa. Taarifa hiyo inasema mchezo hiyo haitachezwa tena na timu zitapewa alama 2 na itahesabika kama sare. Mchezo mwingine ulioahirishwa ni kati ya New Zealand dhidi ya Italia. Kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Eddie Jones amesema amesikitishwa kwa kufutwa kwa mchezo huo, ila hawana budi kukabiliana na hali. Na kufikia hapo ni tamati ya Dira ya Michezo Kimataifa siku hii ya leo. Kulikuwa nami Margaret Msangi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, utabiri wa hali ya hewa unaletwa kwenu na Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Ramadhani Omari. Vipindi vya mvua vinatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini na Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini. Pia Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa hususan maeneo ya pwani yetu ya kusini pamoja na yale ya Ziwa Nyasa. Na mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa mvua kwa hapo kesho hususan maeneo ya ukanda wote wa pwani, maeneo ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu pamoja na yale ya kusini mwa nchi yetu. Na matarajio ya hali ya hewa kwa usiku wa leo, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, ilhali kwa maeneo mengine yaliyosalia ya ukanda wa Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo ya pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, ilhali kwa maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, ilhali kwa mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache. Katikati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua, ilhali kwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, ilhali kwa mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani yetu ya kusini kwa hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua.
Na kwa kumalizia utabiri, tuangalie pwani yetu ya kaskazini kwa hapo kesho, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua kwa baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hewa, hatuna la ziada, tunawatakia usiku mwema.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Shakira Rashid, kwa niaba ya wote nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.